Safi tu yangu.
Salama.
Salama.
Ah, salama, umeshapigwa bao 2-1.
Ah, ndo hali ya mchezo.
Eh?
Hali ya mchezo dadangu.
Vipi wewe leo matokeo umeyapokeaje? Goli 2 ukiwa nyumbani.
Ni moja ya mchezo, tumecheza vizuri lakini tumejitahidi. Next time tutajipanga kupata ushindi mwingine.
Au bado mnasingizia kwamba mmecheza na wachezaji wa Manchester United
Katika mpira dadangu hakuna Manchester United wala Chelsea.
au Chelsea? Eh?
Wote wana miguu miwili, ila ni vitu vidogo tu ambavyo vimekosekana katika mpira. Na nyumbani benchi la ufundi litarekebisha, tutapata ushindi.
Kikosi chako ulivyokiona leo cha Taifa Stars, sehemu gani kimewini zaidi na sehemu gani kimefeli?
Katika nafasi walizotengeneza walikuwa wanajichanganya, ila next time benchi la ufundi watakaa watarekebisha. Na imani wamecheza vizuri.
Nani? Ndio. Katika kikosi leo nani unamuona ameperform vizuri zaidi?
Yaani katika kikosi wote wamecheza vizuri kwa sababu wote ni wachezaji. Yaani wote wamecheza vizuri, ila benchi la mimi binafsi matokeo nimeyakubali, ni moja ya mpira.
Na ukiwa nyumbani.
Ni moja ya mpira. Tunafunga timu kubwa sio Tanzania.
Kwa hiyo ukisema leo mtoe man of the match kwenye kikosi chako utamtoa nani leo?
Mimi kwangu namuona kipa ndo kajitahidi.
Eh? Kapiga goli la kwanza lile.
Na kajitahidi.
Kajitahidi. Je, unaweza ukasema labda angekuwepo Aishi Manula, ingekuwa kuna advantage yote ya kupata matokeo mazuri?
Hilo ni kwa sababu kocha akamwamini kipa. Kwa hiyo kipa hata angekaa nani, kama kufungwa ni magoli anakuwepo vile vile kwa
Tunaona game ya mwisho Manula alidaka dhidi ya Niger na hajaruhusu goli.
Sio kila mechi mpange Manula. Nao wachezaji watacheza sana nataka.
Kwa hiyo sasa unawaambia nini Taifa Stars na uongozi wa Taifa Stars kwa sasa?
Sasa nina imani na benchi langu la ufundi tafanya vizuri. Chini ya kocha wake tafanya vizuri amsha.
Sasa mpaka sasa hizi kunanukia kweli kwenye kombe la dunia.
Nina imani naye hata AFCON atufikisha hivyo hivyo. Kwa tumechechemea mwisho siku tumefika AFCON.
Sasa ni AFCON, ile ni dunia, kombe la dunia. Ukishasema dunia, unakutana na timu kubwa sana. Leo umecheza na wachezaji baadhi wa Manchester hawachezi, lakini
Katika mpira hakuna dunia. Jinsi unavyojipanga ndio unapata matokeo.
timu hii sasa ilivyojipanga, kwa sababu tunaona mwanzo ni moto, tunaiona wapi sasa?
Mechi iliyopita Zambia na Kongo. Zambia alimfunga Kongo goli 2-0, goli 4-2. Je, unaona kuna tofauti? Kwa wachezaji wazuri lakini wamefungwa, ni moja ya mpira.
Okay, sawa. Sasa unawapa salamu gani?
Mimi salamu yangu wajifunze, tumecheza vizuri na imani benchi la ufundi pia tutajitahidi, tutaenda next time tutakapopata tutasonga mbele.
Lakini umeshakubali matokeo.
Sasa kwa uchungu wamejitahidi.
Okay, shukrani sana.
Asante dadangu.
Asante.
Tumezima. Baada ya kusema pale ndo inabidi tuamke ili tuweze kuamsha wachezaji, sisi ndo tumezima. Sisi ndo tumeipozesha timu. Hata sio wenyewe, hata wajapoa. Yaani sisi mashabiki ndo tumeipozesha timu, sio wao.
Lakini washazoea kucheza bila mashabiki, unafikiri itakuwa ni sababu kubwa sana?
Sasa ukiangalia kwamba hii timu imecheza na mashabiki lakini imekuwa hivi. Timu imecheza bila mashabiki imecheza. Sasa ipi bora? Ya kucheza bila mashabiki au ya kucheza na mashabiki?
Wamecheza bila mashabiki Niger kule na wameshinda.
Na ndio maana nakwambia je, kwamba kati ya hivi vitu viwili kipi bora? Tucheze bila mashabiki au tucheze na mashabiki? Kwa sasa si wenyewe tujipigie kura. Kama tutaona kama tunaweza tukacheza bila mashabiki ndo tukashinda, basi tuwe tunacheza bila mashabiki. Hata timu ikija hapa basi wao wenyewe kama wenyewe wachagulie watu wawili watatu kama ambao wanasafiri kwenda huko, labda wanaweza kaleta wanaweza kaleta uhai kwenye timu ya taifa. Lakini sasa tunapokuja wengi alafu sasa tunashindwa kuisaidia timu, na maana kwamba kuna kitu tunaonekana kama vile tunainyong'onyesha timu yetu ya taifa. Ile ni timu yetu ya taifa, sisi ni Watanzania na ile ni timu ya Tanzania. Inataka tuwe tuishike.
Majirani!